Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Na mshukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi tena ya kuweza kuonana mahali hapa na kuendelea kujifunza ama kushirikiana maneno ya Mungu aliye hai. Basi wakati huu nataka kwenda kuzungumza na wewe neno linalotoka katika kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 5. Kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 5. Biblia inasema, msimwamini rafiki wala msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo yako, mkeo anayelala kifuani pako asijue habari. Sasa anaendelea tena kuanzia mstari wa 6, anasema kwa sababu mtoto ataondoka ashindane na mamae, alafu na mwanamke naye ataenda kushindana na mavyae. Mavyae maana yake ni mkwe wake au mama mkwe wake. Alafu anaendelea pale mwisho kabisa ile aya inapoishia, anazungumza anasema hivi, kwa kuwa adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Leo nataka kuzungumza na wewe kwa habari ya mtu au mwanadamu. Mwanadamu usipomwelewa unaweza ukapata shida sana, kwa sababu mtu huwa ni mtu tu. Hata umpende sana haimbadilishi utu wake. Hata umwamini sana haibadilishi utu wake. Hata uwe karibu naye sana, hata awe kiongozi wako, bado anabaki kuwa ni mtu. Na kwa sababu ni mtu, leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya makundi haya matatu ambayo unatakiwa kuwa makini nayo sana, au unatakiwa kuishi nayo kwa tahadhari sana katika maisha yako. Tumeona kwenye kitabu cha Mika, kundi la kwanza anazungumza kwa habari ya rafiki. Kundi la pili anazungumza kwa habari ya viongozi. Kundi la tatu na la mwisho anazungumza kwa habari ya mpenzi au mtu uliye naye kwenye mahusiano. Anaposema mkeo anayelala kifuani pako, maana yake ni mtu uliye naye kwenye mahusiano. Anazungumza kwa habari hayo makundi matatu. Sasa haya ni makundi ambayo wengi yamewaumiza kwa sababu hawakujua tu kwamba mtu hata akiwa ni rafiki yako bado anakuwa mtu. Kwa hiyo watu wengi leo, hata unaponitazama, kuna watu leo hawalali. Kwa nini? Alikuwa na rafiki yake kabisa wa karibu. Mwisho wa siku akaja kushangaa amebeba mume wake. Ndio unasikia mtu anasema alikuwa shoga yangu kabisa, alikuwa rafiki yangu kabisa, lakini akachukua mume wangu. Unasikia mtu kapata pressure, kapata vidonda vya tumbo, rafiki amemsaliti, amemgeuka. Lakini kumbe ulipaswa kuelewa tu kitu kimoja, kwamba mtu ni mtu, na kwa sababu hiyo hata kama unamfungulia mlango wa moyo wako lazima uweke mipaka. Mtu sio Mungu, yani usimwamini ukamwamini mazima, hapana. Unamwamini lakini bado unajiongeza, unakuwa na akili za ziada. Hasa watu wengi akipata shoga ndio anakuwa shoga, wanaingia mpaka chumbani, wenyewe wanaita kupika na kupakua, alafu mwisho wa siku sasa anakuja kulizwa na huyo shoga yake. Kwa nini? Hakujua kwamba shoga yake bado ni mtu, pamoja na kwamba ni shoga yake. Mwanamke unayenitazama wakati huu, uwe makini. Shoga yako bado ni mtu, hata kama mnapika na kupakua kama wenyewe mnavyosema, lazima uwe na akili za kujiongeza, akili za ziada. Sio hivyo tu, hata wanaume nao wamekutwa na visa hivi. Anakuwa na rafiki yake, kesho na kesho kutwa anasikia akachukua mke wake. Haya mambo yametokea sana, sio mara moja, sio mara mbili, na tumepata hizo kesi. Lakini unatakiwa uelewe kwamba ni mtu, na kama ni mtu maana yake uwe na mipaka. Unampenda lakini bado unakuwa na kiasi. Na ndio maana moja ya matunda ya Roho Mtakatifu ni kiasi. Anazungumza kwa habari ya rafiki. Tunapokuja sasa kwa habari ya viongozi, leo hii kuna watu wamerudi nyuma, wameacha na wokovu kabisa. Kwa nini? Alikuwa mwanakwaya mzuri, alikuwa pengine kwenye idara ya wanawake, lakini huko akaanza kuumizwa na wale viongozi wa idara, akaanza kuumizwa na viongozi ndani ya kanisa. Mwisho wa siku nasikia huyu mtu amerudi nyuma, amepoteza matumaini, hataki tena kwenda kanisani, hataki tena wokovu. Kwa nini? Wale aliokuwa na waheshimu kama viongozi wake ndio hao walifanyika tena, ama wao ndio walitumika kumvunja moyo. Kwa hiyo akafika mahali unasikia mtu anasema jamani, kama ndio hivyo basi tena hakuna mbingu. Hamna mbingu, ipo, ila wewe tu ukuelewa mtu waga na sifa ya kubadilika, na ndio maana ukaumia unavyoumia. Lakini ukijua haya ninayoongea leo, utaishi kwa raha sana kwenye dunia hii ya Mwenyezi Mungu. Yaani ukijua tu mtu ni mtu, wala hata kupa shida, kwa sababu ni mtu, hata kusumbua. Lakini watu wengi wanafikiri mtu ni malaika. Kwa hiyo sasa akimuumiza basi ndio anaumia. Kwa nini? Kwa sababu hajui haya ninayoyazungumza. Lakini anazungumza kwa habari ya kundi lingine. Kundi analolizungumza hapo, anazungumza kwa habari ya mpenzi wako. Leo watu wengi wanalia kwa sababu alipenda pasipokuwa na kiasi.
Nisikilize leo wewe nikwambie, hata kama unapenda penda kwa kiasi pia. Usipende ukaingia huko mazima mazima, utarudi siku tu unalia, kwa sababu tumeona, yani mimi tumekutana na hizo kesi sio mara moja sio mara mbili. Mtu analia, lakini kinachomliza alipenda pasipokuwa na kiasi. Hata kama unampenda mpenzi wako mpende, lakini bado uwe na kiasi. Yaani unajua tunampenda lakini ni mtu huyu, na kama ni mtu anaweza kubadilika muda wowote kwa sababu ni mtu. Unanisikiliza vizuri? Ni mtu anaweza kubadilika. Sasa wengine ambao wanajua kupenda vizuri sana, unakuta mwingine kamchukua mchumba wake, sijui ni mchumba wake, sijui wanaitanaje wenyewe, oh, kaanza na kumsomesha vizuri. Alafu amemsomesha, sasa pengine ana kazi au amekuwa na elimu nzuri, anashangaa anaingia Facebook anakutana naye yuko madhabahuni anavikwa pete ya uchumba na jamaa mwingine. Hapo sasa ndio unasikia mtu amepatwa na vidonda vya tumbo, unasikia mtu amepatwa na pressure. Ulipaswa kujua tu ni mtu. Hata nisikilize wewe unayenitazama, hata ukiamua kumsomesha mchumba wako, msomeshe tu kama ambavyo ungemsomesha mtoto yatima ambaye hana wazazi, msomeshe tu kama ambavyo ungemsaidia mhitaji yeyote, ili hata siku akikubadilika wala isikuume moyo, useme nilimsaidia, nilitoa sadaka kama ambavyo ningesaidia mwingine. Kwa nini? Kwa sababu mtu huwa anabadilika. Sasa makundi haya matatu yamekuwa yakiumiza watu. Wasichana wengi nao leo wana vilio. Mwanaume anakuja kwake anamwambia, yani mimi kabisa wewe nitakuoa, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo matokeo yake huyu binti anajirahisisha mpaka anaanza kulala naye kabisa. Mtu hata hajajitambulisha hata nyumbani kwao, binti anajirahisisha tu, yuko tayari kulala na mwanaume tu kwa sababu tu kamwambia nitakuoa. Kesho na kesho kutwa anaangalia profile yake ya WhatsApp, anakuta kamweka binti kule na amemvisha pete ya uchumba. Ndio unasikia binti wa watu kapata pressure ya kushuka. Zamani pressure ilikuwa ni ugonjwa wa watu wanene na vitu kama hivi. Lakini siku hizi hata tu binti tumodo tu tuna pressure. Kwa nini? Wameathiriwa na hivi vitu vya mahusiano, vinawatafuna ndani kwa ndani. Na bahati mbaya wakati mwingine hawana hata mtu wa kumweleza maumivu yao. Akirudi kwa mama, mama anakuwa mkali, si nilikwambia usizini. Akienda kwa baba ndo usiseme atatwangwa. Akirudi kwa kwetu sisi wachungaji tunamwambia wewe una mapepo wewe, tulikwambia usiwe mzinzi. Kwani kwa hiyo binti anabaki anakufa na tai shingoni, hana pa kueleza. Wewe binti unayenisikiliza wakati huu, kama umefika mahali ukaathiriwa kwa kiwango hicho na mahusiano, usife na tai shingoni, bado liko tumaini kwa Bwana, bado uko msaada kwa Mungu, lakini jifunze usirudie tena makosa. Hata kama kijana akisema nakupenda nitakuoa, kwani kama anakuoa kuna haraka gani ya kutaka kulala na wewe? Si atakuja kulala tu na wewe mbele ya safari. Sasa ana haraka gani? Kwa hiyo hebu mabinti mwache kudanganyika. Alafu kuna kitu ambacho mtoto wa kike huwa hajui. Kuna tofauti sana kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume anaweza kusema ninakupenda, silali, yani hivi nakonda kwa ajili yako. Wakati huo hakupendi kabisa. Yani yeye anachotaka ni kukizi tu haja zake na aondoke. Wanaume huwa ni mapretender wazuri sana. Sasa mabinti huwa hawajui hili. Kwa hiyo mtu akimwambia tu I love you, yani anababaika. Nisikilize wewe. Si kila anayekwambia I love you anakupenda. Wengine wanajifunza lugha ya Kiingereza. Acha kubabaika na vitu vidogo vidogo. Lazima binti uwe na msimamo wako. Anakupenda, asubiri siku mtakapooana, basi mambo mengine yataendelea. Kwa kufanya hivyo utailinda amani ya moyo wako. Hivi pata picha, mtu ambaye hujalala naye hata ukisikia amekuacha ameenda kwa mwingine, itakupa shida gani? Huwezi kuwa na shida. Lakini wengi wanaumizwa kwa sababu anajikuta nilishavua nguo zangu, nilishajidhalilisha, alafu leo tena naoa mwingine. Kwa hiyo unasikia anaumia. Mtu huwa anabadilika. Utakapoelewa haya na ukaishi hivi ninavyokuelekeza, itakusaidia sana. Mungu wa mbinguni akubariki popote ambapo unanitazama wakati huu. Hebu yafanyie kazi hayo. Mtu ni mtu, anabadilika. Hata kama anakupenda kiasi gani, lakini kuna uwezekano kabisa wa yeye kubadilika, maana ni mwanadamu. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Leah Amos, mchungaji wa kanisa la ABC Mount Zion. Tupo Mpiji Magohe, Mbezi, Dar es Salaam. Ninawapenda sana. Mungu akutendee mema katika maisha yako. Amen.